Wanapiga sana kamba. By the way, ni wasanii wazuri na wamefanya mengi, lakini wakikupigia hadithi zao lazima kidogo waongeze ongeze. Juzi kuna comedian mmoja aliweka video akimuiga Fat Joe, yani namna anavyopiga kamba kwenye stori zake kwamba mimi nilikuwa na masoldiers 250 kwa nyuma, washikaji kama 100 hivi nimeongea nao. Unajua ndo stori zake, yani kila akiingia sehemu ana washikaji 100, 200. Sasa namna yule jamaa alivyokuwa anapatia, ilibidi Fat Joe comment pale akasema, da, wewe kweli umenipatia. Yani mwenyewe anajikubali kwamba anapiga kamba. So yeah bwana, Akon na Snoop Dogg, I Wanna Love You ni ngoma nyingine ambayo DJ Mbu ameipiga, na asante kwenu wote ambao mnatusikiliza sasa hivi. Unaweza pia ukatucheki kupitia YouTube EFM Tanzania, na muda huu pia tuko zetu live hapa kupitia TVE. Na yes, sababu ni kwamba leo ni siku nyingine special kabisa, na leo tumemwalika the one and only anaitwa Jors Bless. Yeye ni mtayarishaji wa muziki, au sio bwana? Ni sound engineer na wakati huo pia yeye ni DJ. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo tunaweza kushare naye leo, na DJ Mbu hapa atapata pia kumfahamu Jors Bless. Bwana Mbu, unamfahamu Jors Bless?
Yeah, nafahamu.
Unamfahamu? Umekutana wapi Mbu?
Ah, huyu brother nimemkuta kwenye mitandao huko, baadaye nikamfuatilia fuatilia sana.
Ah, wewe unaona kwenye
Kwenye mambo ya nini unafanya, mambo ya setting nini music hizo anafanya.
hujawahi kumuona kwenye kutwanga ngoma kama wewe, sio?
Ah, kwenye ngoma hapana.
Alright, sawa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho pengine unaweza ukawa kinakuhusu wewe na kinamhusu yeye. Kwa sasa leo tutakuwa mmekutana. By the way, nikimzungumzia kama DJ, miongoni mwa shughuli zake za DJ alizokuwa akizifanya, walikuwa na kundi linaitwa Expendable DJs, ambalo ile kundi lilikuwa ni yeye na kaka yako Argai marehemu, rest in peace. So DJ Argai na Jors Bless walikuwa pamoja. Ndio vitu ambavyo tutavizungumza hapa leo. Kwa hiyo nikasema you got something ambayo yeah, kwa hiyo iko hapo. Jors Bless, mambo vipi?
Yeah. Fresh I say.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Macheni cheni nini? Mwanangu hujaacha mwanangu mambo yako ongo.
Hatuachi.
Ah, kweli mambo yanaendaje lakini?
Fresh tu I say. Nashukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, leo tuna furaha ya kukukaribisha kwenye The Classic ya leo.
Yeah.
Na walau tutapita pita story mbili tatu hivi. Au vipi bwana?
Yeah.
Wewe si ndio Jors Bless bwana, na wewe ndio umefika hapa.
Nimeingia kwenye mfumo.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana bwana.
Kutoka kule mpaka huko.
No. Yaani miaka mingi tangu The Classic ianze, huyu jamaa ananichenga chenga. Alafu tunaonanaga tunapiga story, lakini yani tarehe hii mpaka kaichagua mwenyewe tarehe 30 August. Very special kabisa. Nafikiri baada ya kujua kwamba tarehe 28 ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa, akaona zawadi anipe interview.
Sure.
So karibu sana bwana Jors Bless.
Asante sana.
Hivi Jos, tuna hesabu miaka kama 19 hivi ya kwenye game, 18 hivi, 20?
20. Yeah.
Kwa hiyo 2005 rasmi.
2005 September, yeah.
Ndio bana mpaka mwezi unaokumbuka.
Yeah.
I say.
Yani ile kuanza like kuingia studio, like kuanza kuproduce kabisa ngoma nimeingia studio 2005.
2005. So ni miaka 20 iliyopita bana.
Ndio.
Bana, jamaa kala chumvi lakini anaonekana mdogo mdogo. Basi bana, DJ Mbu, give it up kwa Jors Bless, miaka 20. Miaka 20 ya game sio mchezo.
Yeah.
Na leo tunamzungumza hapa, tuko naye, tunapiga naye story hapa kama ni mmoja kati ya watayarishaji bora kabisa kwenye, especially kwenye hip hop. Tunakutazama kama moja kati ya watu ambao walitubariki na midundo ya nguvu.
Da.
Unajua kwenye hip hop huwa tunafurahia zaidi ile midundo ambayo inapiga kama inataka kupasua bati.
Yeah.
Sasa na yeye bwana Jors Bless katika midundo yake ambayo ameitwanga mingi pia ina sifa hiyo, yani ukisikia unajua bwana huyu jamaa kapiga. By the way, mimi namfananisha na producer mmoja hivi ambaye nikimsikiliza biti zake Huwa naipata hiyo ya Jors Bless. Sasa ataniambia mwenyewe kama ni inspiration anayo kidogo ama vipi. Kuna mtu mmoja anaitwa Polo da Don.
Polo.
Polo da Don akipiga biti bwana, unaweza ukasema kama ana ugomvi hivi. Yaani kuna
Amepiga Love in the Club ya Usher pia, like R&B, lakini
kapiga Love in the Club ya Usher, amepiga Baby by Me ya 50 Cent. Alafu kuna wimbo mwingine ambao hicho ninachokuambia kama akipiga beat kama anataka kuua hivi. Beat ya ile inaitwa, kuna beat moja anapiga kwa nguvu, Nas Hero.
Ah. Yeah.
Umeona ile beat inavyo, yani ile beat kama ujala, kama uko club lazima ikutie njaa.
Da, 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 da. Yeah, na makiki fulani hivi.
So nilikuwa nikimsikiliza Polo na nampata Jors Bless humo pia, yani piga midundo fulani. Tutaisikiliza midundo ya Jors Bless hapa. So miaka 20 kwenye game. So hebu tuanzie hapa Jors Bless. Katika miaka 20 pale mwanzoni pale, kila mmoja na inspiration zake. Sasa hebu tuanzie hapa kwanza. Wapi ama kitu gani ulikiona cha kwanza ukatamani kuwa mtayarishaji wa muziki?
Kwanza yani muziki mimi mpaka kuwa mtayarishaji, hakuna ile kwamba niliona kuna vitu vingi nimecollect yani tangu 90s, early 90s.
Okay.
Tangu mwanzoni mwa miaka ya 90 huko ambapo nilikuwa na kaka zangu wakubwa wakati mimi nikiwa mdogo. Ikifika siku kama ya leo hivi wanatoa kipindi kile redio tunaita sasa kila kitu redio zina speaker mbili zile na double deck, tunaita double deck, zinaweka tape mbili. Walikuwa na tape zao sasa za Kwanza Unit, kina Sugu, kina nani.
Yeah.
So every weekend ilikuwa ni sehemu ambayo tunakaa hapo nyumbani, wao wanasikiliza na mimi nasikiliza. Kwa hiyo nikaanza kupenda muziki namna hiyo. Lakini kwenye kusema kwenye production sikuwahi kuwa nafuatilia sana kwamba nani ka produce nini, nani ka produce nini, mpaka nilivyokuja kujikuta na mimi nimetengeneza beat ya kwanza. Lakini nakumbuka tu nilikuwa napenda sana nikimuona Dre kwenye TV zamani, like 97 hivi labda, wakati TV zimenani, kulikuwa na ratiba ile ya TV juma siku fulani wanapiga muziki fulani, siku fulani wanapiga siku fulani muziki fulani.
Doctor.
Jumanne walikuwa wanapiga hip hop.
Yeah.
Naona, yeah, Jumanne ilikuwa ni hip hop, Alhamis ilikuwa ni R&B nakumbuka, na soul nini kina Whitney Houston, something like that, na nilikuwa napenda hizo siku.
Okay.
So nilivyokuwa nikiangalia TV namuona Dr. Dre, yani, kwa sababu nakumbuka, kwa sababu kipindi hicho wao ndo wanatembea sana, ndo era yake, yani ndo moto kuja huko kwenye golden era 99 ngapi. Kwa hiyo nilikuwa nikiona na video za zamani, mara nyingi video ya hip hop popote pale utazunguka, asilimia kubwa lazima ile board SSL itaonekana, board ya mixing ile lazima kwenye video ipo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiona ile board nasema siku moja na mimi natamani yani niguse vile, yani kile kitu mimi kikawa kinanivutia nikiwa mdogo sana.
Kimuona mzee ananyonga nyonga pale.
Kile kitu kaka kinanivutia ni moja kwa moja kwamba natamani yani, kwani ile inafanyaje kazi? Natamani na mimi nije siku moja nishike ile mashine vile. Sijui lini, sijui wapi, lakini natamani tu. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vina run kwenye akili yangu. Nikiona tu natamani like, kitu bana hii napenda sana hivi. Napenda sana hili jambo hivi na hivi, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo taratibu taratibu na nini ukawa
Yeah, taratibu taratibu na nikazidi kuwa exposed kwenye muziki sasa. Sababu mimi sikuwa limited kwenye music kwamba nazuiwa labda kufanya kitu fulani au kitu fulani, hapana. Mimi mzee wangu kwanza nyumbani ni kama library. Mzee wangu anapenda muziki sana. Kwa hiyo muziki yani mimi nimeuanzia nyumbani kupenda. Yani mimi nimekuwa nasikiliza kina Franco, kina Madilu.
Bwana, mafundi hao, wazee wa kazi.
Yani ndo nilikuwa yani the likes of those people, yani watu wao ndo nimekuwa nawasikiliza. Mzee wangu alikuwa na hizo tape kina Bob Marley, alikuwa anasikiliza kila aina ya muziki. Kwanza hata kurekodi mara ya kwanza kubonyeza button ya rekodi niliharibu tape ya mzee.
Bwana.
Yeah, nilikuwa nasikiza wimbo wa Bob, tape ya Bob Marley, and I was like, ngoja nibonyeze hapa kwenye rekodi. Alafu nikasema ujinga tu, nikasema neno mama. Mzee baadaye anasikiliza, anasikia. So yeah, yani mimi nyumbani.
Hazikwenda stick hapo.
Zilitembea.
Umeharibu tape. Unajua tape zamani ilikuwa ni kitu Kwanza ni expensive yani.
Yeah, zilitembea. Lakini waga nalikumbuka hilo tukio yani.
I see.
So mziki yani kujua jua hivi vitu na nini nyumbani pia kuna mchango mkubwa sana kwa mzee. Japo yeye mwenyewe anaweza akaona like lakini ile mazingira tape kama 200 hivi yani zipo, ana shelf yake mpaka leo yani ana tapes kibao. Yeye kusikiliza mziki ilikuwa. Kwa hiyo mimi kila weekend unaamka nyumbani unakutana na mziki unalia. Mzee analima hapo kashamba kake na nini, mziki unalia huko. Yani siku nzima mmepumzika, mmepiga story hivyo, hizo tape zinatembea. Kwa hiyo ilikuwa pia ni inspiration kwangu.
Alright.
Yeah, hivyo.
Kwa hiyo vitu vilikuwa vinasambaa humo humo.
Vinajijenga humo humo tu yani. Yeah.
Biti gani ambayo unazikumbuka za kwanza zilikuwa ukizisikia zinakupa huo mshawasha? Yani unaona mimi kuna biti moja nimecheza hapa miongoni mwa biti za zamani ambazo zilikuwa zinanipa raha fulani nikiisikia. Ni hiyo ambayo ilikuwa nimeicheza hapo, hiyo Affirmative Action hiyo. Unaisikia kwa nyuma huko inacheza. Inaanza kwa mbali.
Okay.
Kama kuna simulizi ya mbali afu inakuja taratibu. Unaisikia mpaka ile dindi.
Yeah.
Unajua kama sio yenyewe. So kila mmoja alikuwa na hiyo nani.
Yeah.
The first beats unazikumbuka ambazo
Nilikuwa nikisikia na nani? Das EFX.
Das EFX. Hip hop.
Yeah, Hip hop.
Bana ile nayo ile moto.
Hell on Earth, Mobb Deep.
Hell on Earth. Nafikiri hiyo watu wengi nawavutia.
Yeah. Yeah, zipo nyingi. Kuna wimbo nimesahau alikuwa kina Redman. Lakini hizo ni major and labda baadaye pia Still Dre, like nikawa tu napata yani ile like hey, hii kitu imepigwaje, sijui ni piano sijui ni nini, but the sound tu inanipa hamasa fulani hivi. Yeah, so kwa kumbukumbu za haraka haraka hizo.
Okay.
Yeah, kwa nyuma zaidi. Yeah.
I like the bass line hizo. Kwa mfano yule
Yeah.
ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia pia, na kusema kweli hata mimi nikatakaga kutamani kuwa producer. Tuishie hapo bwana. So ladies and gentlemen, we got Jors Bless in the house leo, na unaweza ukatutazama pia sasa hivi kupitia TVE ama unaweza ukatutazama kupitia YouTube EFM Tanzania, au vipi bwana? Make sure tu una bando hapo na unaweza ukaingia hapo tukaweza kupiga story mbili tatu. Muda mfupi ujao yatakuja matangazo hapa, na mara baada ya matangazo mazungumzo yetu na Jors Bless yataendelea kupitia safari yake. Walau hapa awali ametuambia tu kuhusiana na zile hatua za awali, inspiration, na nyumbani ndiko ambako kulikuwa kuna masuala ya kimziki zaidi. We'll be right back mara baada ya matangazo yafuatayo. Inaonekana kabisa kwamba zimeanzia nyumbani. Sasa tunakuwa tuna nyimbo zetu mbili, zinaitwa Classic Jams of the Hour.
Okay.
Inakuwa ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo nitacheza Classic Jam of the Hour ya kwanza na wewe utatupa kile kinacho ya mapacha. Na wakati nazungumza nao wakati fulani, mmoja katika wale sijajua kama ni K yule ama ni D, yani kati ya Kulwa au Doto. Kile mmoja anasema tuliingia studio bana tukakiona kijosi kidogodogo nini kimetoka shule na begi yani, lakini kinapiga beat yani, unaona bana.
Labda alimuona bano.
Hivi ikoje? Hebu tuambie, ni kweli kwamba ulianza ukiwa mwanafunzi na ulikutana nao ukiwa mwanafunzi ama the story ikoje na wao mapacha?
No, Mapacha actually kama ulivyosema kwamba yani story yangu mimi haikamiliki bila mapacha, kwa sababu I consider them my godfathers kwenye industry.
Mapacha, okay.
Jinsi yeah, like the way walini, kwa sababu mimi wamenilea, naweza kusema hivyo kwa sababu mimi kwanza ni moja kati ya producers ambao wana bahati sana.
Okay. Sawa sawa.
Unajua safari ya producer sometime inakuwa na vitu vingi sana, kwamba inabidi upitie EQ, uhangaike EQ, uende studio ukaombe nafasi hivi hivi.
Yeah.
Lakini kutokana na mapacha kuwa kati, mimi sikupitia hivyo vitu vyote.
Mimi nilikuwa tu najifurahisha natengeneza beat nyumbani. Yeah, nilikuwa nimemaliza form 4. Natengeneza beat nyumbani najifurahisha. Nilikuwa nimenunuliwa kompyuta pale nini, nilikuwa napenda graphics na nini. Lakini kuna jamaa yangu anaitwa Suleiman Shemax. Huyu jamaa nitamtaja miaka yote.
Okay.
Kwa sababu Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Ye yuko wapi huyo? Okay.
Huyo jamaa yeye wakati sisi tunasoma tuko form 4, form 3, kwao ni Mwenge hapo. Yeye alikuwa tayari ni mkubwa kwetu. Yeye alikuwa tayari ni fundi kompyuta. Ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta.
Okay.
Kwa hivyo alikuwa na kompyuta pale kwao, alikuwa na chumba chake. Sisi tunaenda pale kwao ndo tunafanya camp ya kusomea na nini, lakini tuna hang sana chumbani kwake. Kwa hiyo alikuwa na kompyuta pale, ana PC. Kwenye hiyo PC ana virtual DJ nini, music videos. Kwa hiyo kuna muda mimi nilikuwa nakaa naye pale naanza kuchezea, kwa sababu nilikuwa napenda tu masuala ya muziki na DJ na kumix mix ile ngoma deki moja huku deki nyingine huku, nilikuwa naona raha kuchezea effect zile flanger nini, naona raha. Kwa hiyo naweza kukaa pale kwa masaa, yani nafanya hicho hicho kitu kimoja.
Na zamani ilikuwa ni big deal kabisa.
Yeah, kwa hiyo jamaa akawa ananistudy tu vile, akagundua mimi napenda kompyuta.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa akiletewa kompyuta labda kutengeneza mbovu, anaanza kuniambia tu, ananiambia toa hard disk, mimi sijui hard disk. Mwisho wa siku ananionyesha hii hapa, fungua. Fungua, fanya hivi. Kwa hiyo nikawa naanza kujifunza kompyuta kupitia yule jamaa.
Okay. Ukawasaidia fundi.
Nikawa saidia fundi wa sele. Yaani akija tuna mashine analibwaga hapo, fungua hapo.
Yeah, sure.
Yaani alikuwa amesha notice kwamba huyu dogo anapenda haya mambo.
Okay.
Na muda mwingi na spend kwenye kompyuta, maana nimefungua virtual DJ na nini nini.
Okay.
Sasa katika zile nenda rudi ndo tumemaliza maliza shule, nenda rudi nenda rudi, naenda nyumbani. Kipindi hicho sina kompyuta. Mzee sasa ana laptop. Kipindi hicho kwa na laptop big deal, laptop ya ofisi lakini. Sele alifanya kitu kimoja. Nilimuomba virtual DJ. Yeye akaniwekea software ya kibao. Unaona? Software moja wapo ilikuwa ni Fruity Loops. Yeah. Fruity Loops 3 nakumbuka.
Okay.
3 or 4, yeah. 3 I think. 3. Sababu ni mwanzo kabisa zamani. Kwa hiyo nikakutana na Fruity Loops kule. Sijui software ni ya nini, sijui how it operates, lakini ni software nimepewa na Sele. Nika install kwenye kompyuta ya mzee, laptop ya mzee Toshiba yake ya ofisini. Mzee kwa mimi napenda kompyuta, kwa toka ofisini ananipa. Nitacheza pale na Windows Media nini whatever, nita create creative video vya kipuuzi hapa na pale. Kwa hiyo nikajikuta nimeinstall Fruity Loops. Lakini sijui kuitumia. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika nayo pale, naona tu kuna play, pause, nini, kuna namba pale 120, I don't understand hiyo 120 ni nini, lakini nimeona neno BPM, nakumbuka BPM kwenye virtual DJ nimeiona, so hii itakuwa ni kutengeneza muziki.
Yeah.
Unaelewa? Na kipindi hicho sasa hatuna smartphone wala internet ya faster kwamba labda ni Google nijue hii ni nini, hapana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaanza kubonyeza bonyeza zile pattern pale juu, nikaona kuna neno kick, sijui chochote yani. Kwa hiyo nikabonyeza bonyeza pale, nikaona nikibonyeza space inatoa sound. Nikasema okay, hii ni ya kutengeneza muziki.
Muziki, yeah, okay.
Nikasema hii ni ya kutengeneza muziki.
Okay.
Nakumbuka hata yani nikaanza pembeni huku nikaona samples na nini, nikaona hip hop, nikaenda kwenye hip hop, nika load up hip hop snare 4, nikawa nasikiliza yani zile sound zile. Katika kusikiliza sikiliza nikaanza kutengeneza beat lakini drums tu. Sasa sijui how naweza kupata nani sound zingine na nini. So nikapata ile pa, pa.
Yeah, okay.
Ila mzuka ukiisha nikifunga laptop ndo sijui hata kusave. Imeisha hiyo. Nikija kufungua tena naanza kufungua kitu kingine. Mzee akitoka kazini naanza kufungua kitu kingine. Kwa hivyo nikaendelea kufanya hivyo, baadaye nikaanza kujua sasa, kumbe nikitaka kinanda ni hii sound hii hapa, hivi hivi, hii hiki hapa. Nikaanza kuungaunga hivyo, lakini bado sijui kusave. Kule Kunduchi kulikuwa kuna watu tayari, mimi nimekulia Kunduchi pale Mtongani, baada ya kutoka Mwanza nimekulia Kunduchi. Kwa hivyo kuna jamaa wakawa washikaji wakija home wananisikia mimi ninachokifanya. Wananiambia mbona kuna fulani ana studio kabisa huku chini nje ya Bar Beach au Silver Sands. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Sefu, alikuwa tayari wameshaanza kufanya project na kina nani yule 20% kipindi hicho ndo wanajitafuta, alikuwa na studio kule, jamaa anaitwa Sefu ana studio.
Ah, okay. Okay.
So to meet Sefu it was a little bit hard. Kwa hiyo kuna jamaa anaitwa Nino. Kuna mshikaji wangu akanipeleka kwa Nino. Bana, mimi natumia Fruity Loops. Nino alikuwa tayari anatengeneza beat. Like he can make a full song.
No. Okay.
Kwa kwenda kwa Nino ndo akanifundisha kusave na ile software kuweka ile crack iwe full ili niweze kusave.
Yeah, kwa sababu ilikuwa okay.
Nikapata akanipa Fruity Loops 4.
Unaona?
Sababu ile ilikuwa ni kama demo fulani hivi, inakuwaga okay.
Akanipa 4, akanipa 4. Aliponipa 4 akanifundisha na kusave. Fast forward nikaanza kutengeneza beat, lakini bado kichwani na idea zangu. Natengeneza beats tu hapa na pale na save, but kiwa kitu yani, unajua nasikiliza mwenyewe.
Yeah. Unajitafuta.
Najitafuta. Lakini mimi nafanya for fun, yani I'm just enjoying, yani nikimaliza kucheza game naweka Fruit Loops. Baadaye sasa nikawa nawaza, kwani kinanda hapo sijui kama Fruit Loops inaweza kuunganishwa na kinanda au nini. Kwani nikitaka kupiga keys nafanyaje? Akatokea tena mshikaji mwingine. Kati ya wale washikaji zangu, kuna jamaa yupo pale karibu na kwa kina Nino anapigaga keyboard. Anaitwa nani? Akanipeleka kwa mshikaji. Mshikaji akaniambia ukitaka kupiga keyboard unaweza kutumia hata hii keyboard ya kompyuta. Unabonyeza hapa. Ndo kina hizi sura wamepigwa kwenye keyboard za kompyuta.
Hii ngoma hiyo?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Bwana, mbona ina
Ningekwambia na zingine nimepiga kwenye keyboard ya kompyuta, you won't trust me.
acha bwana, mbona ina sound heavy?
Sio wawaji hayo nimepiga kwenye keyboard ya kompyuta.
Sio waje hawa.
Yeah, hizo string zote na nini nimepiga kwenye keyboard ya.
Bwana.
Nikaona namna gani nataka yani kuna sound sasa nikawa nazisikia, natamani kuzipiga kwenye Fruit Loops, lakini siwezi kuzipata kwenye Fruit Loops. Nino akanifundisha kusample, kukata, ndo unasikia masnare hayo, makiki. Akanifundisha unakata hivi, una reload kwenye Fruit Loops hivi, unaweza ukaipiga wewe unavyotaka. So nikajua kusample. Unaona? Nikajua kusample. Unajua kusample, nikatengeneza beat moja sasa sample yani. Nikawa nimepata sasa, okay, this is now sound ya hip hop nitaipata hapa kwenye kusample. Basi nikatengeneza beat moja hivi. Nilisample tu tena, nilikata kuna nyimbo ya Shania Twain, nikakata kuna sound, then nikaichezesha, nikatengeneza beat. Kawaida tu yani fresh. This is where it starts to be interesting. Ndo nakuja sasa kuingia kwenye game. Ile beat kuna jamaa yangu anaitwa Gama. Yeye kwao Mwenge, lakini alikuwa mshikaji wetu huko Kunduchi, kwa sababu mshikaji wangu mmoja ambaye tulikuwa tuna hang naye ni ndugu yake.
Okay.
Kwa hivyo Gama akaja akawa anakuja chumbani kwangu anasikiza zile, bwana beat. Gama alikuwa anapenda kuchana. Japo sijui imekuwaje sasa hivi ni mjumbe mkata wagombea. Bwana Elmanzi Rashid, Bwana Elmanzi, Bwana Gama bwana akaniambia mimi naitaka hiyo beat.
Maisha yanabadilika, eh?
Nikamwambia fresh, mimi muda huo yani I'm just doing it for fun. Nikamwambia fresh, nikamchomea kwenye CD nikampa. Kumpa ile CD, sikufuatilia ameenda kufanya nini. Kumbe kuna studio Mwananyamala kaenda karekodi. Guess what? Karekodi na nani? Featuring Pablo Suicide, marehemu, rest in peace.
Wa Daz Nundaz.
Daz Nundaz Suicide, yeah.
Bwana, okay.
Kamshirikisha Pablo, kawashirikisha na mapacha.
Bwana.
Unaona?
Yaani hiyo beat ya kuungaunga yeye karuka nayo.
Karuka nayo alafu watu wamekubali. Unaona? Kaenda karekodi ile ngoma, kaniletea ngoma. Oh, nimerekodi. Nikamwambia fresh, peleka kunakoenda. Yaani mimi sijali chochote.
Haikukushangaza kwamba mbona hii product nimeipiga tu kirahisi?
Yeah, yani mimi nilikuwa tunaona kwamba kumbe ni mchongo. Okay, poa, lakini mimi I'm just having fun. Unaona? Muda huo mapacha akawa wamedata na ile biti. Alafu kipindi hicho wanafanya project inaitwa Heshimu Kazi. Wanatakiwa wamalize nyimbo. Ludigo ndo producer yuko pale. Ila Ludigo amekuwa Rudi Go.
Go, kama jina lake lilivyozaliwa.
Brother yangu. Unaona?
Yeah.
Rudi akawa anapotea potea hivi.
Yeah.
Akienda hivi Kwembe kurudi Mbilinge. Kwa akawa ameongea na meneja pale Chima pamoja na Fofo. Bana, kuna huyu dogo tumtafute. Hapo mimi sijai kukutana na mapacha zaidi ya kuona ngoma yao 50-50 nge changu hivyo, na ngoma zile waliimba na Joe kipindi kile anaitwa Rapture kama kahawa yama, na wajua hivyo sababu nafuatilia muziki. Lakini wao kama wao sijai kukutana na wala sina ndoto ya kukutana nao, yani sijui ataenda kukutana nao vipi. Simu sina. Unaona bwana? Wakamtight Gama. Bana, tunamtaka udogo tuongee naye. Kuna miaka kama 18 hivi 19. Tunamtaka udogo. Ah, yupo Kunduchi pale, nendeni mtampata. Sijui ilikuwaje na yeye akuja nao kwa sababu yeye anapajua mpaka home. Kwa wale jamaa na pajero lao wakaja mpaka Kunduchi kule wananitafuta. Walinitafuta wakapelekwa kwa Rasraja na yeye alikuwa producer. Tulikuwa maproducer kadhaa Kunduchi, tulikuwa na maproducer wengi.
Kizazi fulani hivi
Yani hii beat kila nyumba inapigwa yani.
cha Wanyamwezi au sio? Sure,
Kwa hivyo wakanitafuta wakanipata.
Ndo nakutana na mapacha hivi, bana Johnson, kipindi sitwe Jones Johnson. Johnson ndo fresh. Vipi bana, tumesikia beat 1 2 3. Bana kama vipi twende studio tukapige kazi. Sisi tumekuelewa, tunafanya project 1 2 3, lakini tunahitaji mtu wa kutusaidia kupush na kutengeneza sound nyingine. I was like okay fine, lakini lazima niongee na mzee kwanza. Ah, fresh. Kwa hiyo nikaanza kuhang na mapacha kabla ya kuongea na mzee. Siku hiyo hiyo tukatoka tukaenda studio. Nafika studio nakutana, ndo nakuta watu yani sasa kipindi hicho kina Joe hajatoka bado na wenyewe anajitafuta. Yani kwa watu wako pale yani wasanii. Yani mimi naenda sehemu ambayo kuna wasanii and I've never been unaelewa. Nikakaa nikaenda ndo nikazungumza nao.
Unaona hivi vitu hivi lakini vinakujaje hivi?
Ila ninapenda sasa. Alafu na CD yangu ya beat pale nikaweka pale, jamaa wakasikiliza beats na nini. Ikawa fresh, baadaye wakanirudisha home. So nikaanza kuroll na mapacha hivyo. Mzee wangu hakuwepo, kwa hiyo nikampigia simu. Ah, mimi nishamaliza shule 1 2 3, lakini kuna hiki na hiki na hiki kimetokea, inaweza ikawa opportunity. Mzee akasema fresh, endelea.
Wewe mzee wako kama wa Albano, wa Bano, wa Bwana Bano. Yani hawakuwa na kwere kabisa na muziki.
Ah, mzee akaniambia hivyo. Si hamna vitu vya kijinga, hamna, nenda. Basi fresh, nikawa sasa naamka naenda Mwenge PKP. Nikawa producer wa PKP. Kwa hiyo ndo mapacha, kwa hiyo ile walinichukua straight wakanipeleka pasu kwa pasu.
So mapacha ndo alikuchukua akakupeleka pasu kwa pasu.
Sijawahi kuingia studio yoyote, sijawahi kufanya kitu chochote zaidi ya kutengeneza hizo beat nilizokuwa natengeneza najifurahisha nyumbani.
Okay.
So ndo maana inakuja kwamba yani story yangu haiwezi kukamilika bila mapacha.
Bila mapacha.
Yeah.
All right.
Yeah.
Tuanzie hapo mapacha tangu walivyoanza na 50-50. Jamii iliwa portray kama watu fulani hivi, so unajua yani watu wagumu mno. Shaelewa eh?
Yeah.
Ilikuwaje kuweza kuwa nao sambamba, ama na wewe kwa sababu ya mentality za hip hop ilikuwa, unajua ilikuwa ni mchongo, ukionekana ni mgumu.
Yeah.
That ilikuwa generation ambayo hautakiwi kuonekana wewe uko soft.
Yeah.
Unatakiwa uonekane wewe ni mgumu sana.
Mgumu.
So sijui kwa upande wako, kwa sababu wengine walikuwa wanakuchukulia wakishua Jos kwamba umetokea Kunduchi nini.
Wangejua.
Unajua eh? Watu wengine walikuwa wanakuchukulia kwamba wakishua.
Da. No, kwa sababu labda sasa hapo kwenye kunichukulia wakishua it was a, nasema nini, like watu tu wanafikiria hivyo.
Yeah.
Lakini tukileta kwenye ugumu na nini na hayo mambo ya ushua, mimi sio mtoto wa kishua. Like yani sasa ndo na wale magenge.
Watu si wanachukulia wakisikia umetokea Kunduchi kipindi hiyo na wale magenge ehe
Sasa mimi mwenyewe kuna maisha ambayo nimeyapitia, inawezekana ndio ilinifanya mimi niweze tu kuishi nao fresh wale.
kukopwa na okay.
Yeah. Kwa sababu kwanza mimi walikuwa wananichukulia kama mdogo wao.
Okay.
Kabisa yani. Yani they took care of me wakati tuko studio na nini nini, mpaka baadaye vitu vilivyo turn kwamba I'm taking care of them.
Okay, yeah.
Yeah. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu mimi walikuwa ni brothers yani. Na they were watching me yani from a side, kama nikichemka wananirudisha kwenye line.
Okay.
Yeah, yani kabisa ilikuwa ni kama ni ndugu zangu kwa sababu hata home kwetu sasa ilikuwa ni fresh. Wao yani walikuwa ni watoto wa home. Vile vile.
Okay. So the first project ilikuwa ni kufanya nao, ikawa ni hizi sura ama
No.
Bang?
Tried a couple, lakini the first track kabisa officially mpaka ikaenda ilikuwa ni Tuna Bang.
Tuna Bang.
Yeah.
All right.
Yeah.
Hapo ndio Maujanja Supplier wakaona kwamba bana huyu jamaa wacha tuwe naye. Okay. Let's listen to this one ambayo wameizungumza hapa, Bang.
Yeah, pasu kwa pasu.
Yeah. Naikumbuka hii bwana.
Jina 6.
Okay, mbu sikiliza nyingine. Hapo akiwa una miaka mingapi hapo wakati tunatengeneza?
Miaka 19.
19.
Yeah.
Sio mchezo. Kazi ya kwanza ambayo Jors Bless amefanya na Magenge. Mwanzoni tulicheza hizi sura kama ni Classic Jam of the Hour number 1, lakini Tuna Bang ndio ilikuwa ya kwanza kabisa, na walau Jos alitueleza kwa kirefu sana kule ambako alianzia. Anyways, kwa mtu yoyote ambaye anafahamu namna ambavyo hip hop yetu ilikotokea, mapacha wakati huu walikuwa ni wasanii kama yani ni wale ambao wamechipukia tayari, lakini wameshakuwa yani wamekuja na wame take over wakiwa vijana wadogo na wao pia. So Pengine ni wakubwa kwa Jors, lakini pengine hamjapishana sana, right?
Yes.
Hamjapishana sana.
Hatujapishana sana.
Maana hata wanao ukiwaangalia pale kipindi kile walikuwa na sura fulani za udogo sana.
Wanyonge.
Yeah, lakini cha msingi hapo ni kwamba wao walikuwa tayari wameshatoka, wakaja wakamwamini kijana mdogo mwingine ambaye bwana huyu dogo sasa ndo tunaenda naye mjini.
Yeah. Ndo. Yeah.
Unaweza hapo ukapima hapo namna gani sasa watu wanavyowekeana loyalty huwaga haiji hivi hivi.
Yeah.
Namna ambavyo wao walikuamini kutokea kule udogoni mpaka sasa mmeweza kufika na mkafanya mambo mengi.
Yeah.
Baada ya matangazo tutarudi na tutaendelea hapo tulipoishia.
TikTok, Capital E.
Tunaitwa Robi One Fashion. House of Fashion ni duka namba moja la kusimamia ubora wa mwonekano.
Okay.
Alikuwa pia ni msanii wa Pasu kwa Pasu. Yeah, msanii wa Ludigo. Ludigo alikuwa anamkubali sana.
Okay.
Yeah.
Aha, bwana Ludigo.
Yeah, nilisikia kwamba she passed away. So yeah.
Ah, huyu dada.
Yeah. Kulwa ndo aliniambia, yeah.
Okay, rest in peace bwana.
Rest in peace.
Okay. Sawa. Kwa hiyo bwana Bano, swali lako na maana sio hujapata. Huyo hakuwa bado alidhani kwamba ni mawe na sauti zilikuwa zinafanana.
Ni nani? Mau. Hapa. Na kidogo japo huyu alikuwa kidogo rusty, yani inakuaruza kidogo.
Yeah.
Mau alikuwa soft zaidi.
Soft zaidi.
Yeah. Mau pia nilifanya naye kazi baadaye lakini.
Alright. Sawa sawa.
Yeah.
Umemzungumza hapa Ludigo na Ludigo tunamfahamu kama ni moja kati ya producers bora bora kabisa ambao wamewahi kutokea.
Ndio. Yeah.
Na wewe ulipofika ulimkuta pale Pasu kwa Pasu. Ana mchango gani katika safari yako Ludigo?
Ludigo kwenye career yangu ya production na mpaka hata leo like sound engineering na nini, Ludigo ana mchango mkubwa sana kwa sababu yeye ndo aliyeanza kunielekeza technicalities, vitu vya kitechnical kwenye production.
Okay.
Sababu mimi nimeenda studio najua kutengeneza beat tu, sijui kumix, sijui kufanya nini. Kwa hata hizo ngoma ulizocheza hapo nilikuwa natengeneza beat na rekodi, Ludi anakuja kumix. Kwa alikuwa ananifundisha na mimi. Japo sasa huo muda ukikaa na Ludi ni unapigwa technicalities hapo. Sasa hii Q you have to do this 5K is, yani alikuwa ananichanganya muda huo, mimi sielewi chochote. Muda huo mimi najua kutengeneza beat na sound, that's it.
Beat, yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini baadaye nikaja kuanza kukumbuka sasa alivyokuwa anavisema Ludi, nasema ah, kumbe alikuwa anamaanisha hivi. Kumbe alikuwa anamaanisha hivi na hivi na hivi. So amenisaidia sana kwa sababu ndo mentor wangu mimi studio, yeye ndo akanielekeza yani vitu vingi.
Okay.
Kurekodi na rekodi hivi inabidi ufanye hivi, ukitaka kupata results nzuri kwenye hiki na hiki na hiki inabidi ufanye hivi. So kwa miaka mingi ameninifundisha hivyo. Yeah, so ameplay like role kubwa sana kwenye kunijenga mimi mpaka hapa nilipo leo. Kwenye upande wa sound na production kwa ujumla.
Okay. Shout out to Bwana Ludigo na Bwana Ludigo shida yake bwana hapatikani bwana.
Nimempata juzi.
Eh? Ah, wewe kumpata kwa hivyo unaweza kumpata kama hivi ni ngumu.
Au kumpata hivi.
Lakini
Ludi low key sana. Nadhani hata low key nilijifunza kwa Ludi pia.
yeah. Na lakini nadhani ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana.
Sana, sana. You can just imagine yani vitu alivyovifanya.
Alright.
Yeah.
Baada ya kuingia Pasu kwa Pasu tayari ushapiga hits mbili hapo.
Yeah.
Na that time Pasu kwa Pasu ilikuwa inaangaliwa kama ni moja kati ya studio mkombozi kwa wana hip hop walio wengi.
Yeah.
Kila mmoja anahitaji Pasu kwa Pasu, yani bwana inabidi tuweze tu Pasu kwa Pasu pale bwana, Pasu kwa Pasu na nini. Life ilikuwaje pale baada ya hits hizi mbili?
Kwa mimi kuna vitu vilibadilika. Sababu tuli hustle kwanza hapo, maana mwenyewe nimekuta maisha ya kuhustle kinoma noma, lakini baadaye sasa si nikawa nimeshakuwa producer. Kwa hiyo kuna vimchele nikaanza kupata nikiwa na umri huo.
Ai bwana, okay.
Nikiwa na umri huo.
Watu walikuwa wanapoza poza kidogo.
Watu walikuwa wanakuja kupanga foleni, kuna nini kutaka kurekodi na mimi. So kuna baadhi ya ngoma zingine hata sizikumbuki nilirekodi like for cash na nini, yani hivyo kabisa.
Okay. How ulikuwa unachukua for, I mean, how much ulikuwa unachukua kwa beat?
Sidhani hata kama ilikuwa inafika 300,000, sijui laki ngapi ilikuwa some, yani that was the range kipindi cha 2005 6.
Ilikuwa ifiki? Kwa ulikuwa unachukua laki ngapi? 2, 1?
Yeah, hizo nilikuwa siko sasa, vilikuwa vinakuja vingi vingi, kuna wakati fulani hivi unajua upepo. Vilikuwa vinakuja vingi vingi, yani kiasi kwamba unarudi home pale kwa mzee, unarudi na kilo kadhaa za nyama, yani mzee anashangaa, wewe mtoto umenunua mboga? Unajua zile. Yani nilikuwa vihela vya hivyo vilipatikana kiasi kwamba yani ile hela ya mzee ya sikukuu namwambia, "Ah, mzee mimi niko fresh." Unajua?
Kwa hiyo ni kusema kwamba Jors wewe ulipata bahati kidogo ya kwamba at least ulipata masela wa kulipa, ama ilikuwa ni utaratibu ambao sasa ulijiwekea kwa sababu tayari ulishakuwa na watu wazoefu hapo kina Ludigo na Mapacha pia?
Yeah. Yeah. Ah, sio kwamba yani utaratibu, yani ilitokea hiyo sound ilikuja kuchange wave.
Ah, watu walikuwa wanahitaji ile huduma.
Yeah.
Okay.
Hiyo sound ilikuja kuchange wave. Sio kwamba wale watu waliokuwa pale pale ndani ndo walikuwa wanalipa. Ah, yani watu wa nje, wasanii wengine chipukizi wanaotaka kufanya hip hop walikuwa wanakuja wanarekodi na wanalipa.
Okay.
Yeah. Kwa ndo ilikuwa hivyo yani.
Ah, okay.
Yeah, so iliendaenda hivyo na tukakaa pamoja pale. I think unajua Pasu ina story kubwa sana kwenye maisha yangu. Unaweza ukadhani nilikaa Pasu miaka 10. Lakini Pasu mimi nilivyofika Pasu ilidumu miaka 2 tu I think.
Pasu kwa pasu, yeah.
Miwili 2005 mpaka 2007 mwishoni katikati huko Pasu ikafa. Yeah, so mimi Pasu nimekaa maximum miaka 2, miwili na nusu.
Okay.
Yeah.
Okay. Huu ulikuwa just wakati Pasu kwa Pasu pia inakuja, ndo ilikuwa wakati ambao Dunga
Yeah.
Dunga na Shakii wameanza na wao.
Yeah.
Dunga anasema hapendi kutumia lugha ya kutake over, lakini na wao walikuwa tayari wameshaweka mizizi na ndo wanaanza kusumbua hapo.
Yeah.
Kwa kulikuwa kuna noises fulani hivi zinatoka upande mwingine kwamba hawa ndio noma yani, unajua, kwa sababu wao walikuwa wame commercialize midundo yao na nini, na wameleta aina mpya mdundo ile wa bounce.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hali ilikuwaje wakati huo?
Nadhani yani kwa sisi na kama kina Dunga, especially mimi binafsi, Dunga ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo nadhani kwamba tulikuwa tunafanya vitu tofauti sana kiasi kwamba sisi tulikuwa washikaji tu, yani sisi hiyo kelele hiyo noise tulikuwa tuioni. Hiyo kwamba labda kunaweza kuwa na mvutano au nini, kwamba kuna wanafanya hiki wanafanya hiki. Sisi tulikuwa tunafanya tu tunachokifanya, yani tunatiririka na tunachokifanya tu. Hatukuwahi kuangalia nani yuko juu, nani anafanya nini, nani anafanya nini. I think the game pia ilikuwa fair tu, ilikuwa ina ushindani, lakini ushindani wa talent na kile unachokifanya. Sio, hakukuwa na kitu personal.
Okay.
Hakukuwa na kitu personal kwa sababu hata Dunga wanaanzisha 41 Records, walituita, tulienda 41 Records. Tukakaa nao pale. Yeah, way back, na Lama naye alikuwepo na nani. Tulikuwa kipindi kile tulikuwa yani watu wote tulikuwa tunakutana, tunapiga story. Yani kulikuwa hamna hard feelings. Yeah.
Okay. Ah, no, mi sikuwa namaanisha ile,
Au ile wave kwamba hawa wana take over hawa na nini. Nadhani tulikuwa kwenye reli tofauti.
yeah, kwa sababu ushindani.
Tulikuwa kwenye reli tofauti sana kiasi kwamba hakuna mtu aliyekuwa anamwangalia mwenzake kama labda threat au nini.
Okay.
Tulikuwa kwenye vitu viwili tofauti kabisa. Yeah.
And at the time kidogo pia bado mizizi ya hip hop ilikuwepo mitaani, sio?
Yeah, na sisi huku kulikuwa watu wana gain fame na nini kubwa sana ghafla. Sisi tulikuwa tunaenda tuna kile tunachokitengeneza. Sidhani hata kama ile nyumba ile kulikuwa na mtu anawaza kuwa like famous, big famous. Japo ndo hiyo kipindi hicho ndo wanatengenezwa kina Joe wanakuja, kwa sababu mimi nimeingia studio ndo hao ya Joe Makini na Mixiwa.
Famous, yeah. Okay.
So kulikuwa kipindi cha hiyo wave. So the sound was changing, yani hivyo tu kwamba da hawa jamaa wanafanya tu kitu chao hivyo yani. Yeah.
All right. Sasa biti zako hapo umekuja sehemu ambayo nilikuwa naiwaza ya jana na ilinibidi nimpigie Joe Makini kuhakikisha.
Yeah.
Umeitaja hapo hao.
Yeah.
Hao ukiisikiliza vizuri unaweza ukasema hizi touch mbona kama Jors Bless. Umeona eh? Na nikampigia nani Joe nikamuuliza hivi kwenye hao Jors alishiriki chochote, yani chochote, like chochote? Akanambia hapana, alipiga Ludigo mwanzo mwisho. Okay. Kukaa kwako na Ludigo kunaweza kumeathiri aina za midundo. Ukisikia hao Na hii midundo ambayo tumepiga hapa ni kama kuna touch fulani ambayo ilikuwa inapatikana pasu kwa pasu tu, lakini yaani haipatikani kokote.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni vile kukaa mle ndani muda wote labda na Ludigo ikatokea hiyo touch ama ni nini?
Ah, no, kwa sababu hiyo nasema kabisa no 100% kwa sababu kama hao nilivyoitaja, yani mimi nilikuwa najua tu project za Pasu na nini baadhi, lakini Ludigo nilikuwa namjua Ludigo watokea Chemsha Bongo
Yeah. Yeah, or Hard Blasters.
wa Heart Blasters.
Okay.
Nimesikiliza sana, that was my favorite album. Like nimeisikiliza, naenda shule nikirudi nasikiliza, nikirudi niko mdogo.
Okay.
Naenda up na shule nikisema sio sekondari, primary. Unaelewa? So nilikuwa nasikiliza sana, but mimi na Ludi our touches kidogo different, like sijui.
Ah, yani no.
Anyway,
No, nilikuwa nasema
influence like
kuna namna ukisikiliza hao nimekwambia hao.
yeah.
Hao. Achana na yule Ludigo ambaye alipiga ma Hard Blasters yale. Kwenye hao ukirudi kuna vitu fulani ambavyo unavisikia kama ambavyo kama vinalia kama kuanzia kwenye production zako.
Vinalia. I think nadhani yeah,
Nadhani ile production yake ya mwisho, I mean kwa Pasu, si ndio?
haikuwa ya mwisho, alifanya zingine.
I mean production zake ambazo alizifanya Pasu kabla ya kuondoka Pasu.
Yeah, nadhani hapa labda hizi sura kidogo ina sound ambayo ina texture kama ya kule.
Yes, hizi sura ewa. Yeah, hewa, hizi sura.
Na it was some samples, kumbuki nilizitoa wapi. I think alinipa Nino na some samples alinipa Ludigo.
Ehe.
Au siasa twe twe.
Yeah.
Yeah, some samples alinipa Ludi.
Of course ukija hapo hapo kwenye hizi sura ukizisikia ndio unaweza ukaipata hiyo.
Yeah, hiyo texture ipo pale.
Of course, yeah.
Kuna vi-string vinalia kule ambavyo kwenye Ludi alipiga kwenye ile mashine yake MT909 I think alipiga kwenye mashine, sio kompyuta ile. Yeah.
Ludi mzee wa kimashine.
Yeah, alipiga kwenye kimashine.
Okay.
So yani unajua inaweza ikawa influence kwa sababu tulikaa pamoja sana, lakini when how inatengenezwa mimi ndo nilikuwa naingia studio.
Si ndio nasema yeah, ndio hapo umeitaja hapo.
Yani Ludi anafanya mixing ya how, mimi ndo naingia studio na nilikuwa tayari na beats za hizi sura na beat ya Tunabeng.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, around that time. Kwa hiyo maybe it's a coincidence, lakini pia influence kama influence kwa Ludi, Ludi anaweza kuwa na influence kubwa ambayo mimi naweza nisiwe najua.
Okay.
Hata swing zangu labda inawezekana ni kwa sababu nilikuwa nasikiliza sana. Mimi nimeanza kusikiliza, nipenda sana kusikiliza muziki wa hip hop, like especially muziki wa kibongo muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa nimeokota huku na huku na huku, sababu hata beat tu ukiangalia beat ya kwanza niliyotengeneza haikuwa na mdundo wa raga, dancehall wala hizi ambazo mnaita bongo flava.
Yeah.
Ilikuwa na swing ya hip hop like kick, snare, boo ba boo ba. So it was just that from the beginning.
Joe inasemekana alikukubali na wewe miongoni mwa watu ambao walikubali pale pasu kwa pasu. Then what happened? Mlifanya tracks lakini hatukuzipata wewe na Joe.
Joe, mimi najua tumefanya track moja tu.
Yeah. Moja.
Tomorrow.
Mfanya moja.
Yeah. I don't remember any other song that.
Na sio kama kuna track mlifanya lakini hazikutoka na Joe.
Joe. Ah, Joe mpaka tunakaga tunaulizana hivi, mwanangu tuna shida gani?
Hamkufanya. Lakini hamkufanya.
Joe, I don't remember. Joe, yani Joe mimi nakumbuka kabisa like namrecord ni Tomorrow ambayo ilikuwa ni ya Rama Dee.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay. Kuna nilipata hiyo kwamba mliwahi kuwa mnafanya na Joe lakini kwa bahati mbaya tracks hazikutoka.
Miaka ya mbele wakati niko Sinza ile, I think kulikuwa na project fulani hivi tulifanya na haikutoka.
Okay.
Yeah, lakini ilikuwa sio kwamba ni ya Joe, ilikuwa ni project fulani ya NGO. Ndio, yeah, so kulikuwa na vitu vingi vikaingia pale and then like vitu vikaishia hewani.
Basi maybe during the time.
Lakini sisi kama sisi kukaa studio hivi kurekodi, I don't remember. John mtu unampa beat anakaa nayo, afu anakuja kuambia ah fresh, yani hakujibu chochote, asemi chochote. So mimi binafsi tu nikaonaga hatuwezi nani. Hatuwezi kuroll hivyo yani. We tried hata huku baadaye and it was sijui tu kuna kitu gani hapo katikati.
Okay. Okay.
Sababu mimi mwenyewe nishawahi kumuuliza Joe. Kuna siku tulikuwa tumekaa Coco Beach nadhani. Tulikuwa tuko na kina Naril na nani. And I was like, mwanangu wewe, tumekaa yani tukaulizana, mwanangu wewe tumefanya muziki pamoja miaka mingapi? Na hatunaga ngoma yani ya Kwamba mimi nimesimamia ngoma yako mchana, yani hivyo.
Mbona hatuna madude?
Lakini wamekuja kina G Nako, nimefanya na G Nako na sio ngoma moja mbili, Nikki wa Pili kaja mdogo wako nimepiga naye.
Yeah.
Unaelewa?
Sure.
Eh.
Okay.
Yeah.
Okay. So, ladies and gentlemen, we have Jors Bless hapa. Yeye ni mmoja kati ya watayarishaji mahiri kabisa ambao tunawafahamu na hapa tunapata zile hadithi zake. Sasa miongoni mwa mawe ama miwa ambayo pia Jors Bless ameipiga na ikaendelea kuzungumzwa ama mpaka leo tunaendelea kuzungumza ni huu hapa. Nadhani huu ni moja kati ya miwa yake matata sana, au sio bwana? Mua ambao ni Adili Chapakazi au vipi bwana? Alimshirikisha Nikki wa Pili. Malizia mwingine nani?
G Nako.
Ehe, na nani mwingine?
Rama Dee.
Ewa, inaitwa Kikazi Zaidi.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naikubali na watu wa hip hop wengi walikuwa wameipasisha miaka hiyo. Na bwana, mbu sikiliza hiyo beat jamaa, nafikiri anapiga kwenye bati juu huko. Ya nyuma hapo. Na kimsingi ilikuwa inanogeshwa sana na hivyo namna ambavyo Rama Dee alikuwa ana malizia malizia na hiyo lugha aliyotumia hapo mwishoni. Kwa hiyo watu wengi wakawa wameimaki hiyo, lakini pia ilikuwa ni wakati ambapo machekbobu au sio bwana, vijana ambao wanakwenda na wakati walikuwa wanavaa viatu vilikuwa vinaitwa Supra. Sasa hawa mabwana wakawa kama wamewadisi hivi kwamba wanatamba na midosho ya Supra au sio bwana, na vitu kama hivyo. Adili Chapakazi alikuwa anahusika humo na G Nako, kama umemsikia G Nako akiflow hapo. Kulikuwa kuna mtaalam Nikki wa Pili.
Yeah.
Wote hao walikuwa wamekaa vizuri sana kwenye hii. Hivi kwa nini mliwadisi wavaa Supra kipindi hicho rafiki yangu?
Adili huyo.
Au ndio ugenge ulikuwa umekuingia?
No, hii nyimbo, huu wimbo I mean, kwanza beat nilikuwa nimemtengenezea Nikki wa Pili.
Hii beat ilikuwa ya Nikki?
Yeah, ilikuwa ya Nikki.
Okay.
But Nikki akapita studio, akasikiza beat, sijui akaona ngumu sana. Akasema nitafutie beat nyingine. Kamtengenezea beat nyingine, kama kuna beat fulani, kuna wimbo unaitwa Headache, aliimba na G Nako.
Headache, yeah.
Yeah. So nikamtengenezea Headache. Then usiku ule ule tumekaa na Adili hapo, tunaishi nyumba moja, mimi na Adili na Rama na Rudiko, tunakaa sehemu moja, ndio tuna studio hapo, sababisha ndo niko Sinza. Tuko na Adili anakunywa chai yake pale, akaisikia ile beat. Akaja, Jozi beat, nikamwambia fresh hii Nikki kasepa. Nilikuwa nani, hebu ngoja nichore kidogo. Hapo Adili hajawahi kurekodi ana miaka kibao, yani yeye amefocus na editing to videos na nini. Basi tukakaa, nikamwacha pale, nikamwacha studio akachora, nimerudi kishachora bars zake. Kaambia ingiza. Kaingiza zile bars. Yani aliingiza tu chorus, yani I mean verse ile. Idea ilikuwa ni ya verse peke yake, hakuna intro, hakuna nini. Ndio maana unaona inaanza.
Ah, okay.
Yeah. So alivyomaliza pale tukasema, sasa tupige chorus mwanangu, tupige hook. Kila kinania tukitafuta tunakosa. Kaambia mtu sikize kwanza. Nikaisikiliza ile ngoma tukasikiliza, ndio maana nakwambia mbona tunadisi watu wa Supra, ndio maana nakwambia kwamba Adili huyo sio mimi.
Ehe, ilikuwaje?
Kipindi hicho pia lakini watu wa Supra wanaonekana washamba fulani hivi au machek bobu, lakini unaonekana kama uchek bobu uliopitiliza.
Kwa sababu ndio kilikuwa kiatu kinatamba duniani, au sio bwana? Lakini nyinyi mkakikataa kwamba hamtaki watu wavae Supra.
Ilikuwa sisi upande wetu ukionekana umevaa Supra.
Kilikuwa kimepanda hivi nini nyingine.
Kinang'aa fulani hivi.
Yeah, definitely.
Au hatari. So nikarudi kusikiliza ile verse. Ndo nikanasa pale kwenye wanaswaga na midosho ya Supra, ha, style zangu ha.
Supra,
Kwa hiyo zile ni piece mbili.
Yeah.
Ukisikiliza vizuri verse ya Adili katikati anasema hayo maneno. Kwa hiyo niliyakata nikayapeleka kule mbele nika loop mara mbili. Lakini pia nikaweka effect tu ile style zangu ha. Naelewa? Ndo ikawa chorus. Kesho yake sasa wakapita Adili, I mean Nikki na G.
Yeah.
Nikki kusikia na hii naweka verse, naweka verse. Naweka verse, naweka verse.
Wakati Miti alikataa.
Ndo akaweka verse na G Nako naye akaweka. Hapo sasa Rama tunakwenda ndo tunamalizia album ya Chini ya Uvungu wa Moyo Wangu. Kwa hiyo ni msanii wangu, yani ana mifano yake, nilicheka.
Yeah.
Kwa sababu mimi alivyoingiza G Nako Na Nikki nikasema wimbo umeisha.
Okay.
Mimi nikasema wimbo ushaisha. Hapa hamna kinachoendelea. Rama akasema hamna. Mimi naingia huko. Kaambia unaingia huko kufanya nini? Wimbo ushaisha huu. Hamna, mimi naingia. Akaanza kunipa mifano. Unaona kama vile nani yani I've got na wasanii wake. Yani mkiwa na push AIG akiwa na push, anapush wasanii wake wanaingia kila sehemu.
G, au sio?
Tulibishana sana. Mwisho wa siku nikakubali kishingo upande tu bana, poa, imba, lakini sasa naimba nini? Ndo akaja nadhani alianza yeye, no, Rama alikuwa wa mwisho.
Okay.
Rama alikuwa wa mwisho. Kwa hiyo katika vile vipande vipande vile nini zile kukazi na nini, ndo ikabidi yeye tu akichukue kile akinogeshe kikaa vizuri, which ended up kuwa fantastic.
Yeah.
Yani mimi mwenyewe mpaka leo nasema ningekataa ingekuwaje?
Yeah, kabisa. Mara nyingi kitu ambacho unaweza ukawa labda hukitaki wakati mwingine ukiingiza ndo kikawa kiko noma.
Yeah. Yaani mimi hesabu yangu nilikuwa nasema huu wimbo una dakika ngapi, una watu wangapi, huu wimbo umeshaisha. I don't want nothing here.
Sure. Okay.
Sitaki kuongeza.
Bwana, sawa, tuko na Jors Bless hapa, tutarudi baada ya matangazo. Hii ni The Classic ya EFM.
Intro ya Hate Me Now, Nas.
Ndo ile pale.
Yeah. Ile pa pa ile intro. Yeah.
Ai, sio umetisha sana, hongera.
Sababu mimi hata tuna bang ni sample kutoka kwenye wimbo. Like mimi nilikuwa nataka sound fulani lakini siwezi kukipata kwa sababu nilikuwa siwezi ku access keyboard kama keyboard.
Okay.
Kwa sababu ni mwanzoni mwa career yangu. Kwa keyboard ilikuwa tunaonekana kama ni bei ghali sana au nini, na hatukuwa na hizo access sisi.
Okay.
Yeah, so na akili yangu tu lakini ilikuwa inanituma, yani kuna sound naisikia and I wish I could produce it lakini sina hivyo vifaa. So what I do, natafuta sehemu ambayo ipo quiet ina hiyo sample.
Okay.
Then I chop it. Alafu nakuja kuipiga mimi ninavyotaka mimi.
All right. Okay.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni intro ya Hate Me Now. Yeah.
Eh bana, lakini inavyo sound bana.
So yeah.
Eh bana, vipi mbu umeipata? Mbu ameikosa ile ngoma. Bahati mbaya leo haikuwepo hapa kwenye playlist zetu na sijui hata imeniponyokaje ponyokaje ile ngoma ile, lakini ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo alikuwa anaizungumzia hapa Jors Bless, na tukaiona kwamba tukaona kwamba nizungumzie kwa sababu ya hiyo sample, kwa sababu Jors ni moja kati ya wale wataalamu wa sample. Na Jors, wewe sio mpenzi wa kutengeneza sampuli hizi za nyumbani, mfano zile nyimbo za zamani kama alivyokuwa anafanya Pala, kina Mbaraka Mwinshehe, kina Remmy Ongala zile.
No, kuna kipindi nilifanya kabisa namna hiyo, lakini sometime niliona tu kwamba Pala, actually Pala alikuja baadaye.
Okay.
Lakini kuna process ambazo sasa kwa sababu nilikuwa nataka nizitumie in a way zisikike zieleweke kwamba hii ni sample ya wimbo fulani. Lakini the process sasa mimi sikuwa na huo muda wa kufuata kwenda kuwasiliana na familia na nini, nikaweka tu kapuni.
Okay.
Lakini zipo ambazo beat zipo mpaka leo ambazo nilifanya hizo mtaa wa saba sijui nini zipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Eh bana, tuko na Jors Bless hapa na hii ni saa yetu ya mwisho na inabidi tucheze Classic Jam of the Hour number 2. Number 1 tushaipata. Sasa Classic Jam of the Hour number 2 inatoka kwenye album ambayo huyu bwana alikuwa ameitengeneza, album ya Rama Dee ambayo ilikuwa inaitwa Chini ya Uvungu wa Moyo Wangu, na karibu asilimia 90 kama sio na zaidi yote album hiyo imetengenezwa na producer Jors Bless. So Rama Dee alituachia classic album ambayo mikono yake Jors Bless iliibariki album hiyo. Sasa huu ni wimbo wa R&B. Naomba wale wenzangu wa ngumu kumeza wale mtanisamehe, na naomba sasa tuachie stage kina dada ambao wanapenda love songs za Rama Dee, au sio? Hii inaitwa Najua, moja kati ya ngoma kali kabisa katika historia ya Rama Dee, lakini pia moja kati ya ngoma kali ambazo Jors Bless ameziproduce. Here we go. Okay. Imeleta shida kidogo, lakini sasa hivi nadhani sio muda mrefu sana tutapata nafasi ya kusikiliza. Ana DJ Mbo ataipiga hapa kupitia The Classic hii hii, na hiyo ndio ilikuwa tumeichagua kwa Classic Jam of the Hour number 2. Sasa sijajua kwa nini Jors Bless wimbo wake umegoma hapa. Ewana, nini shida? So yeah, asante pia kwa wale ambao walikuwa na Wale ambao wametumia ujumbe hapa kupitia YouTube account yetu na nimekuwa nikizipitia hapa, kuna mwanayetu alinitumia ujumbe fulani hivi nikamwambia urudie. Ngoja nicheki hapa. Okay. Haina noma. Kelly ameandika tukuvi misuti. Asante sana Kelly. Kama una swali lolote kwa producer Jors Bless hapa ambaye tuko naye leo na tuna celebrate miaka yake 20 ya kwenye game au vipi bwana? Na baadhi ya joints ambazo tunaweza tukazisikiliza kutoka kwake ni hizi ambazo tumezipiga na nyingine kutoka kwa Rama Dee. Sasa yeye atatuambia transition ya kupiga hip hop mpaka kwenye R&B music imetokea wapi, wakati ambapo tukishakuwa tumetoka kusikiliza wimbo wa Rama Dee ambao unaitwa Najua, na walau pia Blaze hapa atatuambia namna gani ambavyo wameweza kutengeneza chemistry mpaka wakakamilisha albamu nzima ya Chini ya Uvungu wa Moyo Wangu. Umeona bwana. Kwa hiyo yeah, namsikilizia RDJ Mbu hapa, tuangia pamoja hapa. Vipi Mbu? Mambo anasemaje? Okay. Yes, na unaweza pia ukatuandikia kupitia EFM Tanzania hapo, au sio bwana? Yes, andika ujumbe wako, utanitagi hapo Jabir Saleh the Realist hapo, ama unaweza pia ukanitag kwenye akaunti yangu mwenyewe ya Jabir Saleh the Realist, au sio bwana? Na yeah, tunaweza tukashare mawili matatu pia kama ambao tunachekiana hapa kupitia YouTube sasa hivi, tunaendelea kuchekiana hapa, au vipi bwana? Anyways, RDJ Mbu, nipigie mdundo mwingine wowote hapo sasa hivi kwanza, ili tuone mambo yanakuaje hapa, au sio bwana? Na in the meantime pia mimi naendelea kukusisitizia tu kwamba endelea kutucheki kwa namna ambayo unaweza ukatucheki kupitia TVE. In the meantime pia unaweza ukatucheki kupitia YouTube ya EFM Tanzania. Anaitwa W Make William Maxon, yeye anasema jamaa anajua bwana, ana miwa mikali sana, ila kwenye midundo ya hip hop ndo alikuwa mkali zaidi. Sasa tunataka tukuchezeza R&B hapa uweze kusikia, ujue sasa kwenye R&B ilikuwaje kwa namna gani pia, umeona bwana? Yeah. So just like that. Tuweze tumbu ya Rama Dee ambayo ni classic jam of the hour number 2. So kumradhi kwa delay kidogo ambazo zimejitokeza hapo, lakini ilikuwa ni sababu kidogo mbili tatu za kiufundi. Jors, this is the song ambayo ilifanya vizuri sana. Ndugu yangu Kimoka pale kutoka TX hapo ya TV hapo, control room ya TV hapo, ananiambia bwana, biggest hit bwana ya Jors Bless ni Najua. Yeye anasema hivyo, yani ya kwako ni huo.
Wow.
Lakini ulikuwa ni wimbo ambao ni slow jam kabisa, yani R&B ile 100% kabisa.
Yeah. Yeah.
Utaweza kutuambia namna gani uliweza kuswitch kwanza kutoka kwenye ile hip hop ngumu mpaka kufika kutengeneza midundo ya aina hii, slow jams na R&B zile nyingine za kawaida, na nini kilikusukuma kutaka kutengeneza R&B music?
I think influence kubwa ilikuwa ni Rama pia, Rama Dee.
Rama mwenyewe, okay.
Yeah, kwa sababu Rama Dee nilikutana naye PKP, Pasu kwa Pasu. Akiwa ndo waimbaji wasanii wa kuimba walikuwa wawili tu, Rama Dee na Linux.
Na Linux, okay. Yeah, sure.
Yeah. Kwenye label nzima, yeah, Pasu kwa Pasu.
Kwenye label ya Pasu kwa Pasu, yeah. Okay.
So kuna nyimbo ambazo nilianza na Linux pia. Nyimbo mbili tatu. Alafu nikarekodi na Rama Tomorrow. Na tukapita baada ya miaka kama mitatu hivi mingapi, na tukaja kukutana tena. Tumeshatoka Pasu.
Okay.
Tukakutana, kuna studio moja ilianzishwa Magomeni, Migo Records. Jamaa akanichukuaga, nikawa nafanya pale. So nilifanya pale wimbo mmoja na Rama ambao alikuwa ameudedicate kwa mama yake. RIP. Unaona, rest in peace mama yake. Alikuwa ameudedicate kwa mama yake.
Okay.
Ilikuwa wimbo mmoja deep sana. Nadhani kuanzia pale sasa ndo tukatengeneza ile connection kwamba hebu tufanye nyingine, kwa sababu na mimi kule nikawa nimeondoka tena kule Magomeni, unaona, Migo Records. Kwa baada ya pale, kikubwa ni hiyo connection na Rama ndio ilinifanya nianze ku experience kutengeneza hivi vitu vingine, lakini pia ujuzi uliongezeka kutoka kwenye ku experience kupiga hip hop, like sampling to sampling na nini, like tafuta sample hii, sample hii, create. Najua mtu anaweza akawa na confuse sampling akahisi labda kucopy nyimbo za watu. No, sampling ya hip hop jinsi tulivyokuwa tunafanya.
Na kuweza sasa kuutilize vitu ambavyo nilikuwa navyo, plugins na nini, kwamba kuna strings, kuna nini. So ile kule kujifunza ndo kuliko leta transition ya kuweza kufanya vitu vyote viwili.
Okay.
Yeah.
This song Najua, the idea ya Najua leo tunaizungumza kama ni Classic Jam of the Hour number 2 na ni wimbo wako ambao ulifanya vizuri sana.
Yeah.
Of course wewe na Rama Dee sasa hapo.
Yeah. Idea ni Rama mwenyewe. I think kwanza huu ni wimbo ambao nimetumia muda mrefu sana kurekodi, kumaliza huu wimbo. Tulitumia zaidi ya mwezi.
Like how zaidi ya mwezi?
Mwezi na nusu mpaka miezi miwili, yeah, kwa sababu tulistuck. Mimi sikuona wimbo ulikuwa unaelekea wapi. Yaani verse ya kwanza alivyoimba, tukawa tunajiuliza sasa hapa verse ya pili anaimba nini? Yaani tukapoteana. Tulivyopiga verse ya kwanza tukapoteana wote.
Okay, tutarudi baada.